Na makofi mengi, maana hajawahi kutuacha. Jesus, naona kuna watu wanapita kwenye changamoto za kazi. Kuna watu wamesimama kazini kwako, wamekukatisha tamaa. Leo ni mwisho wao katika jina la Yesu. Wale wote wanaopita kwenye changamoto kazini, nataka nitangaze vita kutoka leo. Wataondoka, watakuacha kwa jina la Yesu. Pigia Mungu makofi, mwambie asante. Pigia makofi, maana inawezekana. Wangapi wanaamini inawezekana? Inua mikono yako, sema inawezekana. Mungu hajawahi kushindwa. Hello. Wewe uliyekata tamaa katika hali ulionayo, kuna jambo jipya juu yako leo. Kuna jambo jipya juu yako leo. Kuna taarifa mpya juu yako. Kuna taarifa mpya juu yako. Kuna mtu bado anashangaa, nasema kuna taarifa mpya juu yako. Hello. Wangapi wanaamini katika jina la Yesu? Inawezekana wamekukatisha tamaa kule nyumbani, ndugu wamekukataa, na kutangazia kuna taarifa mpya. Kuna taarifa mpya ambayo utaipokea leo katika jina la Yesu. Sema amina. Piga kelele, sema amina. Sema napokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kaa polepole mtumishi wa Mungu, nikuambie mambo machache tu. Tutasema mambo machache sana, alafu tutaenda kuomba. Maana Mungu ni mwaminifu. Amina. Amina sana. Namshukuru Mungu aliyenipa kibali cha kukanyaga madhabahu haya kwa mara nyingine. Miaka kadhaa iliyopita tulifanya kongamano hapa kubwa, lakini miaka imeenda. Lakini kwa namna ya pekee tuko na kongamano pale Ngarenaro. Lakini namna ya pekee mtumishi akanipigia jana simu na nimerudi tu jana kutokea Kiteto kwa kupitia Dodoma. Nilikuwa na kazi kubwa shambani kule, maana mimi ni mkulima. Basi nilikuwa na wiki mbili niko shambani. Wakati narudi, mtumishi akaomba nije nishirikiane na ninyi leo na tumuombe Mungu kwa pamoja atende kitu fulani. Amina. Amina, amina. Na huo upako wa kulima na upako wa kuendelea, pokea sasa hivi kwa jina la Yesu. Hello? Unadaka au udaki? Wangapi wanapokea? Sema nakataa umaskini. Weka tu, shangaa shangaa tu. Vitu vinakupita. Tamka tena, sema nakataa umaskini. Wale wote ambao macho yao yamefungwa, hawaoni fursa, namuomba Mungu leo akufunulie fursa. Afungue macho yako uweze kuona fursa. Fursa zilizokuzunguka. Hello? Hello? Wakamkatisha Bartolomayo tamaa, wakamwambia hakuna kwenda. Anapiga kelele, anamtafuta Yesu. Watu wakamwambia kaa chini. Leo nataka waliokukatisha tamaa wakuone huko mbele katika jina la Yesu. Wakuone kwenye maisha mengine mapya. Amina. Amina, amina. Kwa nashukuru kuwa hapa na tutashirikishana mambo machache ili tuweze kuwahi kwenye huduma nyingine kule Ngarenaro. Tuko kule na Baba Festo. Tuko kule kwa ajili ya huduma hiyo ya kongamano la Pentekoste. Amina. Na ninyi ni wa mashariki eh? Nyinyi ni mashariki? Basi sisi tuko magharibi. Basi tuna magharibi pale, alafu ninyi mko Unga Limited, si ndio eh? Mko hapo Unga Limited. Wapendwa, kwa haraka sana, mwalimu aliniambia mlikuwa mnapitishwa kwenye somo la namna ya kumwomba Mungu ili mtu asikate tamaa, si ndio eh? Nafikiri mwalimu ndio hivyo, sio? Nguvu ambayo tunamwomba Mungu ili tupate neema yake tusikate tamaa kwenye maisha. Namshukuru Mungu sana kwa sababu anaweza. Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Ngoja nianze na ushuhuda huu. Wakati tuko shambani juzi, labda utakusaidia, nisiusahau baadaye. Tulienda kule, ni msimu, wiki mbili zilizopita ni kama msimu ulikuwa bado wa mvua maeneo ya Morogoro. Maana tunalima karibu na Gairo, mpakani mwa Morogoro, Dodoma na Tanga. Tuna mashamba kule mengi. Tanzania hii mashamba ni mengi. Wewe lala tu, vuta usingizi hapa Arusha, lakini maeneo yako mengi sana ya kulima Tanzania. Amina.
Amina.
Na kilimo pia kinalipa. Mwambie jirani yako kinalipa.
Kinalipa.
Unakaa hapa unalima, unafuga, unafanya mambo mengine yanasonga mbele. Wakati tunaingia shambani kulikuwa na hali ya mvua. Mvua ni kubwa. Ile siku tu nimefika, nikaenda nikakagua mashamba hayo, hali ilikuwa nzuri kidogo. Nilipolala usiku huo ikapiga mvua kama ya masika. Kumbuka mahindi yamekauka na yanatakiwa yavunwe. Si mnaelewa shida iliyoko wakati unavuna alafu mvua inanyesha, si ndio? Kwa nikalala usiku, mvua usiku kucha inapiga. Mkipata nafasi mtamuuliza Kabambe, maana tulikuwa naye mitaa hiyo. Siku mkipata nafasi mtaongea naye, atawaeleza hiki. Kesho yake tukaenda shambani, tukapata wafanyakazi wale wa kuvuna. Niko na wasimamizi na vijana wawili ambao nimewajengea kambi, wako kule kwa ajili ya kusimamia hayo mashamba. Tukafika shambani na watu kama 8 kwa ajili ya kazi ya kuanza kuvuna. Wakati tunaifika usiku kucha mvua imenyesha. Tumefika kule hali hata tu ya kuingia, maana kuna mbaazi, kuna nini, kwa hiyo umande na kila kitu. Wakati huo wingu limefunga pia, kama ambavyo mvua ilitaka tena itoke asubuhi hiyo nayo. Kwa nikamwambia mmoja wa wasimamizi wangu ni Mwanglikana na ni mzee wa kanisa, au wanamuita sijui katibu wa kanisa, ni mmoja wa wasimamizi, na mwingine ni mtoto wa dada yangu, mjomba wangu. Wale watu nikamwambia okay, tusimame hapa, tunataka tumuombe Mungu kwa ajili ya hali ya hewa. Amina. Nikamwambia wote tuinue mikono tuelekeze angani. Tukiwa shambani pale, tukainua mikono, nikatamka tu maneno machache. Nikamwambia Mungu ninakushukuru. Jifunze kumwambia Mungu asante kabla ya kuomba. Amina. Nikainua mikono yangu nikamwambia Mungu ninakushukuru kwanza kwa baraka kubwa ulionijalia ya mazao haya. Umekusudia kunibariki mtumishi wako ili nisiaibike. Na kwa sababu ya baraka hizi umesema tukuombe jambo lolote. Ni wewe uliyenibariki. Nami nainua mikono yangu, anga hili ni lako, mvua ni yako, jua ni yako. Ninakusihi kikupendeza, kwa kuwa umenibariki kuvuna mazao haya. Ninaomba anga hili likawe jeupe kuanzia sasa. Ninaomba kwa uweza wako jua liwake mpaka nitakapomaliza kuvuna. Hello. Nikamwambia Bwana ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia. Na kwa sababu ya maombi haya, watu hawa waliosimama hapa wakisikia tukiomba walitukuze jina lako kwa matendo makuu utakayofanya. Imeisha nusu saa tu, anga likawa jeupe. Tumevuna mpaka tukamaliza katika jina la Yesu. Hello? Hebu mpigie Mungu makofi. Inawezekana, haiwezekani? Nataka nikutie tu moyo, maana hatuna hata haja ya kuongea mambo mengi. Nataka tu imani yako inuke, ujue kwamba Mungu yupo. Amina. Hebu sema Mungu yupo. Wangapi wanaamini leo atatenda pia? Atende ndani yako. Kwa hiyo usikate tamaa. Kukata tamaa ni kujichimbia kaburi wewe mwenyewe. Yaani ukikata tamaa kwenye maisha umeshakufa kabla. Watu wanakuangalia tu unatembea, lakini wewe umeshapoteza maisha. Ni mbaya sana. Mwambie jirani yako ni mbaya kukata tamaa. Si umshike sikio lake kama akuangalia vizuri. Mwambie mbaya kukata tamaa. Mwamini Mungu maana anaweza. Sasa kwa sababu hiyo wapendwa, nikasema nizungumze hiki kwamba kuomba na kushukuru ni ufunguo wa moyo uliokata tamaa. Andika hiyo, kuomba na kushukuru ni ufunguo wa moyo uliokata tamaa. Kuomba na kushukuru. Nataka nizungumze tu hiyo kidogo leo, namna ya kumshukuru Mungu, namna ambavyo utabadilisha moyo wako upeleke kwenye shukrani. Silaha mojawapo itakayokusaidia usikate tamaa kwenye maisha ni kujifunza kumwambia Mungu asante kwa kila jambo. Hiyo ni silaha kubwa, mtu asikudanganye. Ukitaka kutoka kwenye mambo yaliyokukatisha tamaa, ukitaka kushinda kwenye jambo lolote ambalo ni changamoto, jifunze kufanya moyo wako, jifunze kumwambia Mungu asante. Badilisha moyo wako, mwambie Mungu asante katika kila jambo. Haya, na katika mazuri, katika changamoto, katika kitu chochote unachopitia, Jifunze moyo wako kila mara uwe na shukrani mbele za Mungu. Utatoka kwenye roho ya kukata tamaa. Mungu ni mwema na kila wakati. Haijalishi unapita kwenye nini leo. Inawezekana umefika kwenye kiwango huoni tena maisha kama yapo. Huoni tena kama wewe ni binadamu, umeshafika mahali unaona wewe tena haupo miongoni mwa watu katika dunia. Wengine wanafanya vizuri, wengine wanaendelea hivi, wewe umeshajikatia tamaa. Lakini hebu leo badilisha moyo wako, mwambie Mungu, haijalishi niko hivi, maadamu niko hai, wewe ushukuriwe. Ukisema hivyo, ukafanya moyo wako namna hiyo, utaona vitu vikifunguka siku hadi siku katika jina la Yesu. Amina, amina. Mwenye masikio, mwenye masikio. Kwa kuomba na kushukuru ni ufunguo wa moyo uliokata tamaa. Maana yake kule kushukuru kunafanya moyo wako uweze kuwa na amani, hasa pale unapopita kwenye changamoto. Wanasema kumshukuru Mungu kwa kila jambo ni mafuta katika moyo uliokata tamaa. Ni mafuta. Yaani kule kushukuru, kule sala zako za kushukuru na kuomba mara kwa mara ni mafuta yanafanya moyo wako uliokata tamaa uinuke tena. Tumsifu Yesu Kristo. Nitakuonyesha, tana nami tu kidogo, nitakuonyesha. Ni jambo ambalo litakusaidia. Mungu akusaidie usikate tamaa kwenye maisha. Ni mbaya sana, unakufa kabla, unafanya moyo wako ulete uharibifu mkubwa kwenye maisha yako, kiafya, kiakili, kiuchumi, kwa kila kitu. Tendo tu la kukata tamaa unaathiri akili, unaathiri moyo, unaathiri na mwili wako. Maanake umefika mahali hauoni tena kama kuna ushindi. Na mimi ninakutangazia, Mungu ninayemtumikia, ninayemwamini, anaweza kufanya jambo jipya leo kwako. Anaweza. Amina. Inawezekana umekaa hata hapa kwa muda fulani, una wiki kadhaa, na umefika mahali unaona mbona hamna kilichoendelea mpaka leo. Nataka nikwambie anaweza.
Amina.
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 Na ukiamini leo kinawezekana.
Amina.
Kuna watu mapepo yao yataondoka pia leo.
Amina.
Hivi ninavyoongea kuna vitu vinafanyika.
Amina.
Yaani hivi ninavyoongea kuna vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Na nimekuambia inawezekana unapita kwenye changamoto, kuna vita umepigana kwa muda mrefu. Leo tunataka upokee ushindi kwa jina la Yesu. Kwani shetani ni nani mbele ya Mungu? Anaweza, hawezi? Kwa shukrani. Sasa tuzungumze shukrani kidogo. Kwa hiyo anasema moyo usiokuwa na shukrani, ndio maana wanasema moyo usiokuwa na shukrani unakausha mema yote. Maana yake nini? Unapokosa shukrani ndani yako, unafanya vile vilivyoko ndani mwako, baraka ambazo Mungu ameziweka ndani mwako vinakauka siku hadi siku. Badala ya kustawi unanyong'onyea, badala ya kustawi unakauka. Nini shida? Kwa sababu huna moyo wa kushukuru. Daima umekuwa mtu wa malalamiko. Na ndio maana hata katika maombi mengi ambayo tumekuwa tukiomba, fuatilia tu watu ambao wanapita kwenye wamekata tamaa, wanapita kwenye shida mbalimbali, ukiangalia aina ya maombi wanayofanya, mara nyingi wanaomba maombi ambayo ni ya kukata tamaa, ni ya vita. Mtu anapigana usiku mpaka asubuhi, maisha yake, akili yake imeshajenga ni vita tu. Yaani akigeuka huko anaona ni mapepo tu. Akienda hivi hata akigongwa na jiwe, huyu ni shetani gani amenitumia leo, pepo shindwa, hapana pepo. Ameathirika kuanzia kwenye akili, kwenye nafsi, kila kitu. Ni mtu wa kukaa kwenye hofu, unatetemeka hivi. Ukiambiwa hata apite tu, ni mjusi anapita tu pale ndani. Hey. Huyu rangi zake za huyu sio za kawaida, ni watafiti. Yaani unaishi kwenye hofu, kwenye mashaka. Nataka Mungu abadilishe hiyo akili yako leo. Namuomba Mungu abadilishe hiyo akili yako leo. Mwambie jirani yako, toka kwenye mashaka na hofu na kukata tamaa, maana Mungu yupo. Hello. Pokea hizo baraka za Bwana ndani yako. Pokea hizo nguvu za Bwana. Pokea huo uwezo wa Bwana. Nataka uwe jasiri. Hata kama wamekukataa mtaani, nataka uwe jasiri kutoka leo.
Leo nachosema, ingekuwa haiwezekani ungeshaondoka duniani. Maadamu uko hai, kuna kitu Bwana anataka juu yako. Maadamu unapumua, kuna kitu Bwana anataka kukifanya na kitafanyika kwa jina la Yesu. Na wale waliokudharau, kuna siku utawapita, unashusha kioo, unawapungia huko kwenye gari yako, unawapungia, maana inawezekana. Wala sisemi kwa kukupamba, nasema kutoka rohoni. Inawezekana. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Kijifunze kushukuru. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Wanasema neno asante kwa Mungu, neno asante tu kwa Mungu linampa Mungu sifa, linampa Mungu utukufu, lakini linampa Mungu heshima ya pekee. Yaani kitendo tu cha wewe kumwambia Mungu asante inampa utukufu mkubwa sana na inampa sifa kubwa sana sana, inamtukuza Mungu. Mungu anafurahishwa sana na sifa. Ndio maana kabla hatujaanza mkutano wowote, semina mbalimbali, wanasifa huwa wanakuja huku mbele wanatuongoza kama leo, maana Mungu anafurahishwa na sifa. Anapenda yale maneno yetu tunapomwambia wewe ni mtakatifu, wewe ni mweza. Alafu adui anachukia. Kama kuna vitu vinamuumiza shetani ni pale anapoona ameshakupiga kwa namna yoyote ile, kwa jinsi yoyote, alafu anakuona unaruka uko jukwaani, unaruka, unamwambia Bwana asante, utukuzwe. Kama kuna kitu adui anachukia ni hicho, mtu anapomsifu Mungu katikati ya shida. Hello? Hello? Mwambie jirani yako jifunze kumshukuru Bwana. Mwambie badilisha mawazo yako yawe kwenye mtazamo mwingine. Usikae tu kila siku wewe ni wa kukemea tu Januari mpaka Disemba. Wewe ni wa kukemea tu. Kadiri unavyonani hivyo kila mara ni kukemea tu, akili yako inaathirika pia. Yaani kila kitu utaona ni mapepo, ni mashetani. Si uangalie baraka alizokupa Bwana. Kwani kuna mtu hajabarikiwa hapa?
Hamna.
Hebu tikisa mikono kwa waliobarikiwa. Kuna mtu hajabarikiwa hapa? Wote tumebarikiwa. Hata kama hujabarikiwa kwa magari na nini, hata afya ni baraka. Ni baraka, sio baraka?
Baraka.
Kuna watu saa hizi wanatamani, wana kila kitu, wako Mount Meru, anaomba tu Mungu ukinitoa hapa. Yaani haoni tena vitu alivyo navyo kama vina thamani kwake. Sijui kama mnanielewa ninachosema. Kuna mtu anatamani tu atembee, atoke pale hospitalini tu, Mungu amuinue tu pale atembee, lakini sasa too late. Imeisha. Hello?
Hello.
Na ndio maana wanasema usijifunze kuogelea ukiwa baharini. Pambana kujifunza kuogelea kabla hujaenda kwenye bahari. Usijifunze kuogelea baharini. Umeshaingia kwenye changamoto, umeshaingia majini, ndio unakazana kujifunza pepe pepe kuogelea, utakufa. Watu hawajifunzi baharini. Watu wanajifunza kabla ya kwenda baharini. Ndio maana uko hapa ili uzijue siri za Mungu kabla hujaingia kwenye changamoto.
Amina.
Ili siku unaingia kwenye changamoto ujue una silaha tayari, unazo silaha za kupambana.
Amina.
Niseme nisiseme? Wewe uko hapa unajifunza silaha, unajifunza mbinu za kijeshi. Watu hawaendi vitani, hawaendi kujifunza silaha kule vitani. No. Watu wanajifunza kabla ya vita, si ni kweli?
Kweli baba.
Kabla hujaenda vitani ujue namna ya kupambana, ujue namna gani silaha zinapigwanaje. Ukienda kule ujue unalalaje, unawezaje kupigana na adui. So unajipeleka kule ndio unaanza bunduki na kaja wanakulima. Unaenda. Mwambie jirani yako, mshukuru Bwana wakati ukiwa hai. Hello.
Hello.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tatizo linakuja hapa. Nitakupa tu faida hapa, nakupa tu utangulizi. Nitakupa faida. Kwa hiyo tunaposema neno asante kwa Mungu, wapendwa, ni neno ambalo linambariki Mungu sana. Moyo wa shukrani. Na wanasema kati ya sala ambazo zinafungua sana malango ya mtu ni sala ya toba na shukrani.